Vipi?
Ah, safi. Aha. Mambo.
Poa mzima.
Hata kama wewe hujaniagiza, lakini mimi nimeona si busara kula mimi peke yangu, wewe ukalala njaa.
Hata hivyo hamu ya kula naitoa wapi, kama kila siku linazuka jambo jipya humu ndani?
Semaji. Angalia kwa ule mtoto. Basi ule mtoto pale kijijini pale kulikuwa.
Kaka bwana unanikosea.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho.
Afadhali baba umekuja muda mwafaka.
Habari zenu?
Salama.
Swala. Uko poa. Yaani hapa ndo nilikuwa nimekaa na bibi hapa napanga mipango, nasema hapa kilichobakia saizi mpango uliokuja nao mpya. Safari hii tunataka tununue chupi tukupatie ili umpelekee yule kizabizabina.
Kwa hiyo huo ndo mpango mpya ambao mmeuandaa, sio?
Ndio.
Ah, ni jambo zuri, kikubwa ni maokoto tu. Kwenda kununua majaga na kumpelekea.
Hey, sasa hilo jambo ni la kuuliza.
Kuhusu maokoto, mbona ila hatari na shida. Ila mbona limeisha?
Hamna shida ya maokoto. Yaani pesa yani kama tai. Yaani unazungumza swala la pesa hapa. Tukipanga kitu ujue tunataka kifanyike kitu.
Ah, hivi wanawake waga wanapenda rangi gani?
Pinki, nyeupe.
Yaani hapo rangi ni tatu. Pinki, nyeupe, papo. Mwisho.
Natosha.
Oh. Nyeupe, pinki, papo.
Pinki, papo na papo. Finish.
Hilo limeisha.
Haina shida.
Au sio? Shege.
Poa.
Fresh.
Irene rafiki yangu, samahani sana, najua nimekukosea kwa kumwambia Sefu ukweli kuwa umeolewa, na mimi ndo nilikuwa chanzo cha kukushauri usimbebee ujauzito. Nilikuwa sina budi ya kufanya hivyo kwa kuwa mimi mwenyewe nampenda sana Sefu na sipo tayari kumpoteza. Isitoshe, hata umeshapata mtu tayari, na kuomba baki naye, uniachie Sefu wangu. Nampenda sana Sefu.
Na maongezi na wewe mara moja kama hutojali.
Hmm?
Na maongezi na wewe mume wangu.
Unajua umekuja kwenye muda mwafaka. Umeona hicho kiwanja cha mpira iko? Serikali inatoa elimu. Wanataka ajenge kiwanja kikubwa sana tofauti na hicho ili kiendelee kuingiza mapato hapa nchini.
Sawa, utanielezea, ila nisikilize kwanza ninachokwambia. Nikimaliza tu utanielezea kuhusu serikali.
Umeona mji ule? Eh? Sasa ule ndo mji sasa. Wanatuonesha na kile ndo kijiji. Ndio maana kuna watu wana baskeli, watu wanatembea kwa miguu, ukapita hivi, ukaenda hivi. Umeona pale? Sasa wewe ukikaa pale utapata faida.
Lakini sasa ni mume wangu, mbona unadharau? Naomba dakika moja tu ya kunisikiliza, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
Cheki msafara. Tazama kule msafara. Sasa ule ndo msafara. Yaani ukizungumza msafara, ule ndo msafara. Ah, yaani umekuja, yaani wewe una bahati, umekuja muda mwafaka kabisa.
Nisikilize basi, nisikilize, nataka kuongea nini.
Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Una shida gani usiku?
Mume wangu, nimekumisi sana, nakuhitaji usiku, mume wangu.
Sijakusikia au mimi sijakuelewa?
Nimekumisi sana kipenzi changu, hata kama ni matala. Matala gani hayo? Mbona zamu yangu haifiki? Lakini
Hilo kwa sasa haiwezekani. Labda sasa nizungumze na mke wangu. Akiniruhusu nitakuja. Baby. Baby.
yaani umefikia hatua ya kunidharau kiasi hicho? Mimi kukuhitaji mpaka uombe ruksa kwa mke mwenzangu kweli? Yusa ni mume wangu, usiponipa wewe haki yangu, ni nani mwingine atanipa? Mbona unanifanyia hivyo lakini mume wangu? Yusan, Yusan.
Inanuma sana roho yangu Nikiona mukikumbatiana, wakati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani ni cha kwangu. Nanyoosha mikono juu kama ndo mimba mfumo huu, ninachopata maumivu tu, maumivu tu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija,
Sikia sasa. Wewe si mwenyeji mitaa hii?
Ndio.
Eh. Unaona hii hapa nyumba hii?
Nimeiona mimi.
Kuna kitu nataka nikupe upeleke. Au sio?
Ndio.
Umeona huu mzigo?
Ndio.
Nataka ukifika pale umkabidhi. Huo mzigo kwa ajili ya Linda. Kwa mtu yote akikuuliza au kama kufika akakuuliza kwamba umetoka wapi, mwambie kuna kaka fulani ukutana naye mweupe hivi anaitwa Linda.
Sawa.
Au sio? Unyama.
Lazima ufike mjomba, haina shida.
Fanya hivyo.
Sawa mjomba. Oi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Nakushinda.
Salama tu. Karibu.
Mama samani,
Bila samani.
kuna mzigo hapa nimepewa kwamba nimeambiwa kwamba nimletee Linda.
Ah, umepona nani?
Mvulana hivi mkaka mkaka tuseme mweupe.
Ah. Aya, asante.
Ah, asante mama.
Asante sana.
Ah.
Aya. Linda. Jua hapa ni kwa wakwe zako Linda. Mimi Hussein ni mwanangu. Mbona mwanangu anapitia kwenye wakati mgumu?
mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Mama, mimi ujio wangu ni kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mimi na mke wangu. Yaani mimi na mke wangu wala hatuna maelewano mazuri mpaka sasa. Ni maana nimekuja hivi.
Hivi nini? Kila siku nyinyi kwenu ugomvi ugomvi tu, kugombana gombana, mnakuwa kama watoto wadogo. Watu tupate tabu kuwasuluhisha. Unajua tumeshachoka, kama mimi nimechoka eh? Mnasuluhishwa kama watoto wadogo kila siku bwana. Ah.
Unajua mama, mimi nashangaa tu. Yaani mimi mke wangu mpaka sasa wala niamini tena. Na muda mwingine kama nikitaka kuzungumza naye wala hataki kunisikiliza hata kidogo. Sijui tatizo nini.
Kwa hiyo wewe ndo msanii.
Wewe ndo msafi? Ngoja nikuulize kitu. Hivi kama wewe ungetulia na mke wako tu bila kurukaruka na vimada vimada wengine huko nje, mngefikia kugombana mpaka kutusumbua sisi watu wazima kufanya masuluhisho? Bwana, mimi unajua sikupendi. Toka.
Ngoja nikwambie kitu basi. Sefu, subiri basi.
Nini?
Sefu, ni ujinga gani huu unaoendekeza? Eh? Hivi hujawahi jua ni hatari kiasi gani ili likijulikana?
Baby, nimekumisi mwenzako. Kinachowezekana leo kisingoje kesho.
Sefu, acha.
Yaani mama, hapo kweli nujua mimi. Mimi wala sijamsaliti mke wangu yule hata siku moja.
Ninachotaka utoke.
Afu boy mwanaume alilii. Mwanaume unaliaje kama mtoto wa kike babu? Oya. Wewe unalia vipi mwanangu?
Oya we jembe, jembe. Oya we jembe.
Mwanangu
Ah. Oya, hebu mwache. Watu wengine mikosi tu, unajua huko alikotokea wapi, anakuja saizi nyumbani kwetu, hebu rudi ukae hapa.
Bibi mkubwa huyo unamtoa kwenye steam mwanangu. Yaani unaona unamtoa kwenye steam. Steam ah, kasagi vichele bana.
Ah, sikukati simu. Vichele vichele nini, tulia. Wao watu wengine wakuja na mikosi mikosi yao. Oya wewe, toka, nimeshakwambia achana na watu wengine mikosi tu hawa. Nenda, unashangaa nini sasa? Jembe kaa tulia hapa.
Mkubwa unafeli mwanangu.
Na kweli nini sasa?
Sefu, unadiriki hadi kunibaka kweli? Eh?
Kwani baby, Nimekubaka eh? Shida yako ni mbishi mpenzi wangu. Yaani sehemu ambayo mtu anataka atumie tu nguvu kidogo, wewe unamlazimisha anatumia nguvu kubwa sana. Basi pole mpenzi wangu eh?
Sefu, kwa nini umekuwa mkatili kiasi hiki? Eh? Umebadilika sana Sefu. Sio yule ambaye ninayemfahamu mimi. Umekuwa mnyama, tena ni mnyama Sefu.
Oh. Nimekuwa mnyama eh? Haya, tuambie ni mnyama gani? Punda, ng'ombe, mbuzi au nguchiro? Tuambie ni mnyama gani?
Swali langu la kwanza kwako, mke wangu ananichiti na nani?
We huyo kijana anayekuja hapo nyumbani na kuleta hiyo zawadi, umeshawahi kumuona?
Hapana, sijawahi kumuona. Na yule mtoto anayepewa zawadi akitoka huwa anamfuatilia, lakini ikifika pale nje sioni mtu.
Itabidi nimwambie mume wangu tu akufukuze hapa. Maana naona umejisahau sana, kama mimi hapa ndio nilokustiri.
Sasa maamuzi ni haya: fukuza kunguru kwa fukuza.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tena teno Upendo, nuru yetu ndo mwendo, pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho,